Yes, mtazamaji wa Bongo Brush, nikukaribishe hapa hapa katika chaneli yetu, lakini pia la muhimu hasa nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata hizi habari zetu tunapozipandisha hewani. Mtazamaji, moja kwa moja twende kwenye habari yetu ama kwenye stori yetu ambayo tumeiandaa leo kwa ajili yako. Mtazamaji, kumekuwa na stori nyingi sana juu ya watumishi wa Mungu. Bila shaka unawajua watumishi maarufu nchini Tanzania. Siku chache zilizopita hapa nchini Tanzania kumekuwa na mhubiri maarufu sana ambaye pengine nikikutajia tu fasta ushakuwa ushamjua. Mtazamaji, leo tupo na mtumishi nabii wa Mungu Kiboko ya Wachawi. Huyu bwana mkubwa ni mtumishi ambaye amejizolea umaarufu kwa jina lake hilo la Nabii Kiboko ya Wachawi. Amekuwa akijinasibu sana sana kwamba yeye ana uwezo wa kupambana na wachawi kwa 100%, na mchawi yoyote ambaye anataka kujipima ubavu na yeye basi aende amtesti au amjaribu, ndo atajua power ambayo yupo nayo huyo Nabii Kiboko ya Wachawi. Nabii Kiboko ya Wachawi ni mzaliwa wa nchi ya Kongo pale Lubumbashi. Amekuja Tanzania kueneza neno, kuhubiri, kulitangaza jina la Bwana. Na kwa bahati nzuri alipata nafasi, alipokelewa, Watanzania walimpokea na wakampa nafasi, akafanya alichokifanya, akawaokoa aliowaokoa, akawasaidia aliyowasaidia kwa kiasi chake alichokifanya. Ukweli ni kwamba Nabii Kiboko ya Wachawi kazi aliifanya iliyotukuka. Mtazamaji, Nabii Kiboko ya Wachawi baada ya kufika nchini Tanzania alipata sehemu ya kuweka kanisa lake ambalo pia kanisa lilikwenda kwa jina la Kiboko ya Wachawi. Kanisa hilo lilikuwa Buza kwa Lulenge, ndipo kanisa la Kiboko ya Wachawi lilipokuwa, na hapo ndipo umati wa watu ulipokuwa unajaa usiku na mchana kwa ajili ya kwenda kupata maombezi, kwa ajili ya kwenda kupona, lakini kwa ajili ya kwenda kupokea miujiza ambayo alikuwa nayo huyu bwana wa Lubumbashi, Nabii Kiboko ya Wachawi. Nabii Kiboko ya Wachawi alichukulia umaarufu mkubwa kutokana na aina yake ya uzungumzaji na aina yake ya ufikishaji, lakini na miujiza yake ya kujua unachotaka kumwambia kabla ya wewe hujamwambia. Amekaa muda wa kutosha hapa nchini Tanzania kama nilivyosema hapo mwanzo, na kazi ameifanya haswa. Lakini Nabii Kiboko ya Wachawi siku zilivyozidi kwenda, huduma ilizidi kuboreshwa, lakini katika uboreshaji wa huduma zake kulikuwa na viingilio ama kulikuwa na standard ya meseti. Ukitaka kuonana na nabii wa Mungu mtumishi, kulikuwa na kiwango cha fedha ambacho unalipia unamuona. Ukitaka huduma fulani, kulikuwa na kiwango cha fedha unalipia kwa ajili ya huduma hiyo. Hili ni swala ambalo liliwainua watu wengi, hasa waumini wake, na kuanza kulalamika kwamba sisi huduma yake tunaipenda, huduma yake ni nzuri, lakini hii habari ya kutuwekea viingilio ndo inayotuumiza, kwa sababu ilifikia muda viingilio vinakwenda mpaka 500,000 kuonana na Nabii Kiboko ya Wachawi. Baada ya mamlaka kulifahamu hilo, basi walimfikia na kumuuliza juu ya jambo hilo, na akazungumza hicho ni kitu ambacho kweli kipo, lakini wakamaliza na maisha mengine yakaendelea. Baada ya muda, Nabii Kiboko ya Wachawi alitangaza, alitoka kwenye mitandao ya kijamii akatangaza kwamba sasa anasitisha huduma hapa nchini Tanzania na atawatangazia atakapojenga kanisa lake. Alikuwa amewaajiri vijana wengi wa Kitanzania. Alipositisha huduma ile, nafikiri bila shaka vijana wengi walidondosha ajira zao. Akasitisha huduma na kanisa sasa likafutwa ama likaondoshwa moja kwa moja hapa nchini Tanzania, maeneo ya Buza kwa Lulenge, Akaondoshwa akawa amehamia nchini kwao Kongo. Kwa waliokuwa wakimfuatilia, alionekana akiposti video tofauti tofauti akizungumza kuonewa, akilalamika kuonewa juu ya uondoshwaji wake nchini Tanzania. Lakini pia alishare video tofauti tofauti, clip fupi, akiandaa kanisa lake jipya, akijenga kanisa lake jipya hapo Lubumbashi na kuwakaribisha Watanzania wakipata nafasi ya kwenda kufanya ibada, akaenda kumuona Nabii Kiboko ya Wachawi, basi wakaribie pale nchini Kongo mjini Lubumbashi, wapate ibada, wapate huduma na msaada wa kiroho. Sasa Nabii Kiboko ya Wachawi amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwalipua baadhi ya manabii wenzake, watumishi wenzake, na akizungumza madudu ambayo hufanyika huko kwa hao watumishi, kwamba ile miujiza ambayo huwa inatokea, au kweli ni kwamba ameweka wazi kwamba hivi ni vitu ambavyo huwa vinatengenezwa kwa ajili tu ya utafutaji wa fedha. Nabii Kiboko ya Wachawi amewashtua watu wengi kwa kuyazungumza hayo, kwa sababu hakutarajiwa kuzungumza hivyo, kwani yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya hivyo vitu, lakini bado mpaka sasa anaendeleza huduma. Sasa inakuwaje anayazungumza hayo? Amekuwa akiwataja baadhi ya majina na makanisa yao, akiyazungumza kabisa na maeneo yalipo, kwamba yule mtu ana act, anazuga sababu tarehe fulani alifanya hivi, tarehe fulani alifanya hivi. Baadhi ya watu wamemtafsiri Nabii Kiboko ya Wachawi kama sasa amepagawa. Nafikiri laana ya Watanzania kama sasa imeanza kumtafuna, ameanza kupagawa, kwamba kiukweli sasa hivi Nabii Kiboko ya Wachawi hayupo sawa kisaikolojia, labda pengine amefariki kiakili, japo mwili unatembea. Tutoe wito kwa walio karibu na Nabii Kiboko ya Wachawi wamzindue, kwa sababu anayozungumza anahatarisha imani za watu, hasa wale watu waliomwamini na kumfuatilia. Mtazamaji, huyo ni Nabii Kiboko ya Wachawi ambaye alitamba sana mwaka huu hapa nchini Tanzania na alisaidia wengi kwa mujibu wao. Mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipandisha hewani. Hakikisha hazikupiti.